Wale ambao walikuwa wanafanya kazi naye pengine kama vile Nyota Ndogo, basi itabidi waweze kuziendeleza kufanikisha zile ndoto ambazo alikuwa ameziweka. Kwa hiyo mimi namkumbuka sana Ally B na vitu vingi. Kifo chake jana nilipokisikia kwa kweli nilishtuka sana. Maanake nafikiri ni wiki iliyopita tu tuliweza kuongea naye kwa simu, kulikuwa na mambo fulani ambayo tulikuwa tunafanya pamoja naye huu mwezi wa 12 ambao ulikuwa unafuata, kuna event fulani tulikuwa tufanye naye, lakini masikitiko ni kwamba ameenda ghafla bila kuweza kuyafikia yale mambo yote. Manake tulipoongea naye alikuwa amesema hasikii vizuri, haikuwa ile kiasi ya kwamba kweli anaumwa mpaka atatuondokea. Jamani, sisi tuweni pole sote, ni hali ya kusikitisha, lakini tuzidi kumwombea Mungu pia msamehe dhambi zake kule alipokwenda, aweze kulala salama. Tunampenda sana Ally B, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Asante.
Vile vile tuko naye Mtana Mwari.
Okay, langu jina ni Mtana Mwaringa, niko Msenangu FM. Kusema kweli, habari hizi za kifo cha msanii Ally B zimetusikitisha sana. Manake tunajua fika ya kwamba yeye alikuwa msanii ambaye alikuwa na malengo, msanii ambaye bila shaka ukiona kazi yake ilikuwa ni kazi ambayo ni nzuri zaidi. Halafu pia msanii huyu bila shaka hapo jana tu mimi nilikuwa maeneo ya Kilifi pale na nilimuona akiingia katika ofisi moja ya waziri pale, tukasalimiana kidogo, lakini mimi nikatoka na tulizungumza mawili matatu, akasema kwamba hasikii vizuri, hasa kifua kimebana sana, anataka kwenda kwa uchunguzi kidogo kwa daktari. Nikamwambia sawa sawa. Sasa hiyo jana tulipoachana jioni ndio nasikia hizi story, lakini Ally B ni msanii wa kuigwa zaidi, manake ukiangalia hata kazi zake, miziki yake, kama vile mwenzangu alivyosema hapa, ni kwamba ni kazi ambazo zimeenda shule na bila shaka zimeshamiri vizuri zaidi. Na pia alikuwa na malengo, alikuwa si msanii peke yake. Tunajua fika ya kwamba pia yeye alikuwa kiongozi. Amejaribu kusimama kiti mara kadha wa kadha, lakini nafikiri siku zake zilikuwa hazijatimia ya kwamba yeye aweze kuwa kiongozi. Lakini vile vile pia kwa ujumla alikuwa kiongozi na alikuwa na mentor vijana sana kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kazi yake ukiona yeye ilikuwa ni kazi zake ni nzuri zaidi ukilinganisha na wasanii wengine. Halafu pia vile vile ni mtu ambaye ama ni msanii ambaye alikuwa amekubalika katika events zile za Kilifi County, ukiziona zile za gender za nini, unamuona yeye ni msanii ambaye alikuwa hakosi pale. Kwa hivyo ni kana kwamba ilikuwa county pia ya Kilifi ilikuwa imembeba vizuri zaidi kuhakikisha kwamba awe kama kioo cha jamii ama awe anashauri wenzake ili kazi yake iwe nzuri zaidi. Tumemkosa, lakini tunajua fika ya kwamba hii ni kazi ya Mungu, na wenyewe wanasema ni kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Tutamkosa sana Ally B na tutakosa weledi wake, ucheshi wake na pia usanii wake. Ni hayo tu kwa sasa.
Captain Louis.
Naam, kwanza shukrani kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika pale hapa. Jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa kusema ni kwamba Ally B ni mmoja wa wasanii ambao tutawakumbuka katika mchango mkubwa sana kwenye industry yetu. Na nikisema hivyo namaanisha nini? Nilipofuatilia historia yake wakati nimemhoji mara ya mwisho alipokuwa na ameniahidi kuwa anafanya comeback, that was last year. Tumekuwa tatua na yeye, tukaenda Samburu, tukaenda Msumarini pale, tukapiga show na yeye. Though pia alikuwa complain kuwa hajihisi vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho niligundua kwamba alipoanza kuimba mziki ambao una lugha ya Kimijikenda aliweza kufungua mlango mkubwa sana wa wasanii wengi. Hivi tunavyoongea, wako wasanii kama kina Regan Dandi, wako wasanii kama kina Mr. Kilifi, wako wasanii wengi tu ambao wameimba wakitumia lafudhi ya nyumbani. Si ati kitambo ilikuwa haimbwi, lakini kitambo haikupewa nafasi ya kizazi kipya kama alipokuja yeye Ally B na Kadzo, na tukaweza kuona ile nafasi ambayo mpaka sasa hivi tunavyoongea ametuacha, ametutangulia mbele zake, lakini alichokiacha nyuma ni mojawapo ya vitu ambavyo vitabaki milele. Ni kama ameanzisha kitu ambacho kitakuwa na vizazi na vizazi watakuwa wanasherehekea lile jambo ambalo alilifanya Ally B kwa kuweza kuimba mziki wa kitamaduni. Nakumbuka mara ya kwanza alijaribu kuimba kama msanii wa Bongo Flava, though hii ni historia ambayo alikuwa anaambiwa na Dula wetu ambaye alikuwa pia ni producer wake, na akawa anasema kwamba baada ya kuimba vile hakuweza kupata impact, lakini alipokuja akaanza kuimba na lugha ya nyumbani, ndio impact ya mziki wake iliweza kwenda kila pahali. Na hiyo inamaanisha kwamba kwa wale wasanii wengine ambao wamebaki kwenye industry, tujivunie sana lugha zetu na tuweze kuzipatia nafasi na kipaumbele, maana ametuonesha mfano na mfano wake umekuwa mwema. Jambo lingine ambalo ni la kufurahisha ni kwamba Ni mtu ambaye alijulikana mpaka na rais. Tumeona pia rais ameweza kutumana risala zake za rambirambi na akaweza kumsifia kama mmoja wa wasanii wenye kutangaza ujumbe wa amani na kuleta watu pamoja. Ili ingekuwa basi liwe kama changamoto ama nasema kama challenge kwa wasanii wale wengine kwamba tunapoimba, tunapofanya mziki, ili tubaki na historia ambayo ni historia nzuri, ni vizuri tuweze kuweka mziki wetu katika nafasi ya kuleta watu pamoja na kuleta amani na umoja. Na ndio jambo ambalo nimeona rais ameweza kumsifia sana mwenda zake ndugu yetu Ally B ambaye ametuacha, na ni kumaanisha kwamba kwa wale wengine ambao wamekuwa katika tanzia, ili kupata nafasi kama hii ama zaidi ya hii, lazima uwe unafuata pia hatua zake. Mimi nasema Mwenyezi Mungu aweke roho yake pale pema peponi, na sisi tuliobaki tumebaki na kazi pia kukumbuka kwamba hapa njiani pia, hapa ulimwenguni tu njiani, ina maana kwamba nafasi pia zetu zitafika na labda watu watakuja kama vivi hivi kuja kutuaga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aweke roho yake pale pema na atupatie nafasi ya ziada tunapomwomboleza. Dakika chache tu baada ya hapa tutakuwa labda tunaenda kulaza mwili makaburini pale, na hivyo basi baada ya hapa tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kumkumbuka. Tusimkumbuke tu kwa kumcheza nyimbo zake wakati huu. Kama ulikuwa ukicheza tangu zamani na umekuwa ukiziweka mbele zaidi, basi endelea, lakini kama saizi ndio naanza kukumbuka, basi mwekee dua tu na uache mziki wake. Shukran sana.